Mheshimiwa Saada Mkuya, tunashukuru sana kwa kuzungumza na sisi. Naenda moja kwa moja kwenye kilichotuleta hapa. Kauli yako kwenye Baraza la Wawakilishi kuhusiana na wasio Wazanzibari kutumia matibabu card.
Yeah.
Nini hasa ulikuwa umelenga? Kwa sababu watu kutoka Tanzania bara wanahisi kama mnaweka pembeni.
Ni kauli ya kibaguzi. I saw it on the social media.
Ndio, kweli kabisa.
Okay, kwanza pengine ni mimi mwenyewe binafsi, of course nimeona namna gani kila mmoja alikuwa analeta tafsiri yake, lakini tafsiri ambayo moja ambayo ndio ilikuwa imebebwa ni ile tafsiri ya kuwa sasa tunabaguliwa. Unajua Zanzibar tuna sekta za muungano, kuna sekta zisizo za muungano, lakini alhamdulillah Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alipoingia katika jambo moja ambalo aliliahidi kwamba atafanya mageuzi makubwa sana katika sekta ya afya hususan, kwa sababu wengi tunajua mapinduzi ya Zanzibar, moja katika mambo mengi ni pamoja na kutoa matibabu bure, elimu bure ilikuwa hivyo. Wanasema by then wakwezi na wakulima wafaidike na matunda ya nchi yao, na ndio of course unajua reasons za mapinduzi. Kwa hiyo kulikuwa kuna matibabu bure na tumekuwa tukiendelea hivyo, hata sisi baadaye tukawa tumezaliwa huko. Lakini ukiendelea kuangalia Zanzibar ya 1964 is not the Zanzibar today. Sisi sasa hivi tuko 2 million approximately. Kwa sensa ilikuwa tuko 1,886,000, lakini sasa hivi tunaweza kufikia kidogo 2 milioni au kufikia tu hapo. Lakini maboresho makubwa yamefanyika katika sekta ya afya. Tunajua namna gani Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejenga hospitali, amejenga barabara, lakini kubwa zaidi kwenye huduma ya afya kama alivyodhamiria mwenyewe, alikuwa anataka kufanya sasa huduma ya afya iwe bora zaidi. Unajua wakati ile tendency ilipokuwa unapata huduma, unakwenda unapata huduma, mara nyingine unamkuta daktari, mara nyingine humkuti, lakini mara nyingine katika dawa sita utapata dawa moja, dawa nyingine inabidi uende ukazinunue. Tuna hospitali yetu ambayo sasa hivi tunaibomoa, tunaijenga, ambayo ndio ilikuwa hospitali kubwa, hospitali ya Mnazi Mmoja, mimi mwenyewe nimezaliwa hapo. Ilikuwa hakuna facilities. Sasa the more tunavyoongezeka, ina maana lazima kuwe kuna sustainable financing ya health sector. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tunadonoa donoa hivyo kutoka katika bajeti ya serikali, katika moja ya mifumo ambao au ubunifu ambao Mheshimiwa Rais amekuja nao ni pamoja na kuwa na universal health care. Yaani kila mmoja awe anapata ile huduma ya afya. Lakini wanapataje? Maanake wale ambao wanacho wenye nacho kusaidia, wanachangia kwa wasio nacho.
Wanachangia, kuchangia kwa wasio nacho.
Na tumesaidiwa sana na wenzetu wa Farm Access pamoja na GZA ya Ujerumani, serikali ya Ujerumani, lakini tukatengeneza huo mfumo. Na tulipokuwa tumetengeneza huo mfumo, mfumo huo ukawa tukapitisha sheria kwa ajili ya hilo kwamba sasa itakuwa ni tukianza na wafanyakazi wa serikali. Kwanza ni lazima sasa tuwe tunachangia kwenye huo mfuko, wafanyakazi wa serikali category 1 ambao wanakwenda sambamba kategori hiyo hiyo pamoja na wafanyakazi wa sekta binafsi. Kwa maana hiyo ukiwa mfanyakazi wa serikali, kwa maana sekta ya umma, unachangia 3.5% ya mshahara na serikali inakuingiza top up inakuwa ni 3.5%.
Mshahara wako.
Kwa hivyo basically unachangia 7%. Na sekta binafsi ni hivyo hivyo. Lakini vile vile tunawataka wakazi wote wa Zanzibar wawe na wao ni sehemu ya huo mfuko.
Wakazi wote sasa hapo ndio kwamba mtu yeyote whether ametoka nchi gani, lakini ni mkazi wa Zanzibar.
Wakazi wote, wakazi wote wa Zanzibar. Wale ambao mfano ni wageni labda wanatoka nchi za nje wako hapa labda kwa visa au resident permits, ambao wako zaidi ya miezi 6, wanatakiwa na wao wawe wanachama wa
Na pia watu kutoka bara ambao wanafanya
wote. As long as wewe unakuja Zanzibar, unaishi Zanzibar, pamoja na mambo mengine unatakiwa wewe uwe mwanachama wa ZHSF, huo mfuko uwe unachangia. Kwa hiyo hii assessment imekuwa ikiendelea ya kuwatambua wale wote ambao watakuwa wanachangia katika huu mfuko ili tuweze kufidia katika ile universal health care. Kwa hiyo lakini kwa sababu haya ni mageuzi, tulikuwa tuna transition period kwamba kwa sababu wafanyakazi wa serikali na wa sekta binafsi baadhi yao tuliingia wa kwanza, tukawa kila mmoja na kadi yake ZHSF. Binafsi ninayo kadi ya ZHSF plus ninayo kadi ya NHIF ambayo ndio nilikuwa nikitumia ya Tanzania National Health Insurance Fund.
NHIF, yeah.
Kwa hiyo sasa tendency imekuwa ikiendelea na wenzetu wa ZHSF wamekuwa wakiregister, wakifanya wakienda kila katika maeneo. Mwamko sio mkubwa sana. The reason why? Kwa sababu katika level ya chini kabisa unapokwenda wewe kwanza huko entitled ya kupata hata ile kadi ya matibabu kadi. Unajua matibabu kadi maana yake nini? Ilikuwa ni utaratibu wa transition kutoka tumeestablish ZHSF halafu mpaka uwe fully wewe ni member wa ZHSF. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda yani hatutaki kuwakosesha watu matibabu. Yule ambaye hajajiunga na huu mfuko lakini yuko katika process ya kujiunga na mfuko, unampa matibabu card lakini awe ametambuliwa na sheha wake katika eneo husika. Kule kwa sheha wewe unathibitisha mimi mkazi au mimi na hichi na hichi na hichi, anakuthibitisha, halafu unapata matibabu card. Unapokwenda kule tunajua kwamba wewe uko katika transition. Lakini limekuwa likiendelea na kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi sisi hospitali zetu za wilaya na mkoa tumewapa private sector kwa ajili ya kumanage. Kwa hiyo unapokwenda pengine inawezekana kutoka ngazi ya sheha. Kwa hivyo mtu anapokuja na kile matibabu card kaipata vipi hatujui. Wale wao wanamrejesha, unakwenda kupata matibabu na hakuna restriction, matibabu yote.
Kwa hiyo wewe kitu ambacho ulikuwa unataka kuainisha ni upatikanaji wa matibabu card.
Matibabu kadi imekuwa abused, kwamba Inatumika vibaya, kwamba ambao hata hawako entitled, kwamba na wao wenyewe wako katika matibabu kadi, kwamba mtu pengine uwezo anao, pengine sio mkazi wa eneo, pengine yani hata sheha hajamtambua, anapata matibabu kadi na anakwenda ku access matibabu.
Inatumika vibaya watu. Sasa inawezekana pengine kauli yako ilionekana kama ni ya kibaguzi kwa sababu ulisema kwamba wakati mwingine anapokwenda hospitali akatoa matibabu card na ukasema kwa bahati mbaya wale watu wakiuliza kitambulisho, hata wakipewa kitambulisho cha Tanzania wanapokelewa. Sasa kitambulisho cha Tanzania manake mainland wanatumia NIDA ambayo haitumiki huku.
NIDA inatumika kwa maana kwenye ZHSF hata NIDA unaweza ukaregister.
Sasa pale ulikuwa unamaanisha nini kwamba kitambulisho mtu anaonyesha cha Tanzania?
Yaani anaonyesha cha Tanzania alafu na matibabu kadi, kwamba pengine yeye angekuwa kwamba angekwenda kwa sheha akafanya registration akapata full ZHSF. Yaani imekuwa ni kama kushazoeleka. Unaona wewe sheha wako pengine hata haulizi sheha, nipe kitambulisho cha Mtanzania. Anatoa kitambulisho cha Mtanzania. Lakini utaratibu ni kwamba lazima yule afanyiwe process au amethibitisha kwamba yeye amefanya process kuhakikisha kwamba yuko katika process.
Kwa hiyo hiyo kauli pengine ndio watu wamechukulia vibaya na kusema kwamba unaonyesha pengine kuwabagua watu wa mainland kwa kuonyesha kadi ya kitambulisho cha taifa.
Unajua unapozungumza kama hatujakaa mimi na wewe hivi na hivi, maybe wewe utakapoondoka hapo utakuwa umenifahamu mimi nini ninazungumza.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye kwa clips zile ambazo zilikuwa zikitolewa na kila mtu anakata, kila mtu anakata, kila mtu anatengeneza title yake.
Anapotaka yeye.
Kwangu mie it was really fine kwamba nasema kwamba manake the way watu wanapo, unajua wana vent. Wakisha kuvent alafu kuna wengine kama Crown Media unakuja unanihoji kwa nini wewe unapata kuzungumza. Yaani imekuwa ni utaratibu wa kawaida sana kwamba hata wengine hata hivyo vitambulisho vya Mtanzania hawaulizwi. I have a case somewhere kwamba kuna mtu hata si Mtanzania anatibiwa
Kwa bima hii ya matibabu bure.
matibabu card. Matibabu card.
Sasa matibabu kadi anaipataje mtu?
Unatakiwa uende kwa sheha, lakini ndo wengine ndo kama nilivyokuambia kwamba kulikuwa kuna ile tuseme, unajua tuna private, tume outsource ile management. Kwa hivyo wale wengine wanakuwa hawajui ile principle ya kuipata hata ile matibabu card. Kwa hivyo wanawapa on the desk.
Kwa utoaji wa matibabu card kiholela bila Aha.
Umekuwa abused sana. Na sisi tunawashajihisha kila ambapo mtu unapopeleka matibabu card, manake uwe registered, uchukuliwe details zako. Next time unapokuja tunahakikisha kwamba tayari una ZHSF. Kwa hiyo ule ilikuwa ni temporary transition mpaka kufikia ile Zanzibar Health Service Fund.
Okay.
Kwa hiyo hiyo imekuwa, lakini sasa gharama za matibabu ni kubwa mno. Sisi kama serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunashindwa ku afford kwamba kila anayekuja ukimpa matibabu kadi alafu anakwenda kupata matibabu alafu hakuna restriction kama hivyo, mwisho wa siku tutacheza.
Na ndio hicho ambacho ulikisema kwamba watu milioni 60, maana nafikiri ndio Tanzania bara wakaona kwamba mbona tunabaguliwa. Ukisema milioni 60 mara moja mtu anajua ni Tanzania nzima sasa wanakuja kutibiwa Zanzibar.
I don't know. No, of course not. Of course not.
Sio kama kila, of course najua Salim wewe mwenyewe unayo kadi yako ya bima. So kwa hiyo unapokuja si unaonesha ile na unatibiwa.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo hata hao wanaokuja kwamba wanaonesha kadi zao za bima wanatibiwa. Mimi ninapokwenda Dar es Salaam naonesha kadi yangu natibiwa. Mimi nakwenda kwenye macho kadi yangu NHIF natibiwa. Nimempeleka mdogo wangu kadi yake ilikuwa ZHSF, kulikuwa bado hakuna makubaliano, imebidi nimtoe cash. Kwa hiyo hakuna, ni lazima matibabu yawe shared.
Sawa sawa.
Anyway.
Pengine unaweza kukaa kwa Kiingereza wanasema in hindsight, pengine unadhani sasa hivi ukitizama nyuma, pengine usingesema kwamba watu milioni 60 tutazidiwa, maanake ulikuwa kama unaonyesha kwamba sasa Tanzania bara yote wanataka kuja kutibiwa hapa,
Not really. It's not like that. Of course, hatuwezi kubeba kwa bajeti yetu. Kwa bajeti yetu. Na nilisema sisi bajeti yetu ni 8 trillion. Hatuwezi kubeba watu wengi pengine milioni 60.
watu milioni 60 eh.
That's not possible. Unaona, that's not possible. Lakini najua kuna wengine wanatoka Tanzania bara wanakuja kutaka matibabu huko na kadi zao. Wana kadi tofauti tofauti, wana NHIF, wana Strategies, wana Jubilee, wote wanakuja na zinapokelewa na wanafanyiwa wanapewa matibabu. Na wengine ambao hawana hizo facilities, wengine tumeweka madirisha ambayo una pay, unachangia, maana sio kulipia, unachangia. Unachangia ili upate hayo matibabu. Yaani tumekuwa tunafanya huu utaratibu angalau wa kuweza kufanya to finance health sector kwa ajili ya kutoa matibabu mazuri na quality kwa ajili ya wananchi wote.
Kwa hiyo bima ya afya ya Zanzibar ya matibabu bure ni sio kwa Wazanzibari peke yake,
ZHSF kwetu sisi sio insurance. Unaona? Unaona tofauti? Kule kuna insurance, sisi kuna service fund. Sisi tuna mfuko.
Ambayo inatoka ZSSF sasa hivi.
Not ZSSF, ni ZHSF.
ZS
It's different from ZSSF.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni huduma ya bima ya afya
Huduma, mfuko wa huduma ya afya Zanzibar.
ya Zanzibar.
Yeah.
Sasa ndo nachosema kwamba nadhani kauli ambayo inaleta utata ni kusema kwamba ni ya Wazanzibari peke yake au ni ya wakazi peke yake. Nadhani hapo ndo kuna mkanganyiko.
Pengine inawezekana labda hapana. ZHSF anaweza kawa mtu yoyote mwanachama ZHSF kutoka bara, kutoka Zanzibar, kujisajili, apewe kadi yake, atoe malipo, yeye anakuwa ni member wa ZHSF.
Kutoka bara, kutoka as long as anatakiwa aje
Bas, halafu unakwenda katika hospitali na unapata facilities based na categories ambazo utakuwa umelipia.
Kwa hiyo hata hao watu milioni 60 ambao unazungumza, kama wakiamua kusajili, kwa sababu watakuwa wanachangia, wanaweza kuja ku.
Absolutely, absolutely. Na tunayo sheria, nadhani ukienda ukitafuta iko sheria ya Baraza la Wawakilishi ya mwaka, sheria namba 1 mwaka 2023. Inaonyesha kabisa mpaka yule resident ambaye yuko tu hapa Zanzibar, lakini atakuwa yuko hapa zaidi ya miezi 6, lazima anatakiwa awe na hiyo ZHSF.
Sasa kwa nini unadhani kauli yako imeleta utata?
Nadhani pengine sasa hivi hali tunayoiona, kumekuwa kuna hizo sentiments nyingi politically, lakini I don't know. Mimi nazungumza Kiswahili, si ndo unanena nilikuwa nikizungumza Kiswahili. Pengine sometimes nazungumza kwa haraka, pengine kuna mmoja aliniambia ile facial expression yako ulionyesha kama pengine sasa mtu anaweza kukutafsiri kwa utaratibu huu.
Body language, yani kwamba unaonekana umekasirika, unasema kwamba tusiwape.
Body language exactly, ilikuwa kwa msisitizo. No, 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 no. Alafu title zenyewe zinavyoandikwa. Lakini hichi ndicho ambacho kinani. Ukienda ukiangalia kuna ZHSF, sheria yetu ya mfuko wa huduma, I mean, sheria ya mfuko wa huduma ya afya Zanzibar ya mwaka 2023 categorically inaelezea.
Kwa hiyo tatizo linakuja kwamba kuna watu wanapewa huduma ambao hawana sifa za kupewa huduma hiyo, na ndio hicho ambacho ulikuwa unakizungumza wewe.
Kwa kuanzia, kwa kianzia, yeah. Si kama unakuja na bima yako kwamba hupati huduma, la hasha. Sisi tuna, halafu sasa hivi tumeimarisha huduma zetu. Yaani tumeimarisha huduma zetu za afya everywhere you go. Kwa hiyo unapokuja wewe, as long as unayo kadi yako ya bima, basi unapata facility.
So kitu gani kinafanyika sasa kuhakikisha kwamba matibabu kadi haipatikani na mtu yeyote na utaratibu ufuatwe ili Wizara ya Afya isije ikaporomoka?
Ndo tunaendelea kushajisha. Actually baina ya juzi na jana watu wengi sana wamekuwa sasa hivi wamekwenda ZHSF kujiandikisha. Hata leo nimepata mtu ananiambia, mimi kuna huyu mtu wangu alikuweko anafanya kazi Vera Hotel somewhere miaka 8 yuko hapa, lakini anakwenda haja nini, juzi karejeshwa na nini na nini. Namwambia wewe mfahamishe aende eneo fulani, aende kajiandikishe. Na yeye anadhani sijui ZSSF. Namwambia this is ZHSF. Tofauti na ZSSF. Najua ZSSF ni ya pensheni, hii ni ya matibabu.
Ehe, hapo ndo pia kuna mkanganyiko huo pia.
ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii.
Ni mfuko wa hifadhi ya jamii.
Unapostaafu au unapokuwa kazi huna, pamoja na mambo mengine, Ile mbali ni kama NSSF kwa urahisi na NHIF. Sasa hii ZHSF ni maalum kwa ajili ya huduma za afya.
Sasa kwa hili liko wazi kabisa, mtu yeyote kutoka Tanzania bara kama anataka kupata huduma Zanzibar anatakiwa kufanya usajili,
Kwenda kujisajili ZHSF.
Na kama sio mkazi,
Kama wewe sio mkazi, yani kama sio mkazi basi kuna facilities nyingine
Utapata huduma tofauti.
Utapata huduma tofauti na utalipia malipo tofauti, nategemea kitu gani ambacho wewe mwenyewe unataka kuhudumiwa.
Lakini kama wewe unatoka Tanzania bara au unatoka nchi nyingine yoyote, uko hapa na wewe ni mkazi wa hapa,
ZHSF, na wewe ni mkazi, unahesabika wewe ni mkazi ZHSF. Ingawa hata ukiwa na NHIF, sio kama upati matibabu, kwa sababu kuna collaboration, kuna memorandum of understanding baina ya NHIF na ZHSF.
Aha.
Yeah, unapokwenda pale, ukienda wewe ukihudumiwa, mfano hospitali, unatoa NHIF kadi yako, manake sasa NHIF watamlipa ZHSF kwa sababu ZHSF yeye ndio analipa zile huduma pale. Wana memorandum of understanding. Yeah.
Sawa, nashukuru.
Ukienda na Jubilee yako ni hivyo hivyo. Ukienda na strategies yako ni hivyo hivyo.
Kwa bima inapokea bima zote.
Yes. Na tunaharakisha hata hospitali zetu hizi za ngazi ya chini ziwe na mifumo ili watu wanapokwenda, kwa sababu kuna category za hospitali. Tunaanza na kituo cha afya, kituo cha afya katika ngazi ya chini, alafu unakwenda dispensary, alafu unakwenda hospitali ya wilaya, alafu unakwenda hospitali ya rufaa. Kwa ile referral system. Kwa hiyo tunakamilisha taratibu ili mfumo wote wa rufaa uanze toka chini.
Na ukiwa na matibabu card maanake unaenda kwenye sera ya afya bure.
Yeah, kitu ambacho kidogo kiko skeptic unless kwa sababu tuna ukiachia ZHSF, katika ZHSF yenyewe ndani yake tuna kitu tunaita equity fund. Equity fund ni kuwasaidia wale ambao hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Nani anathibitisha hilo? Sheha anathibitisha kwa sababu atakuwa katika eneo lake, amemthibitisha huyu ni katika wale watu ambao hawana uwezo, ndo wale ambao wanasaidiwa na TASAF na wengineo na wengineo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu atakuja atakosa huduma hapa.
Yaani sisi alafu tunajitahidi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi moja nzuri sana kupigiwa mfano. Sasa hivi yani wala hakuna unakwenda sijui humkuti daktari, sijui nani, 24 hours. 24 hours. Lazima specialist wawepo, lazima huduma ziwepo, lazima rufaa kila mtu apewe, marufuku mtu kwenda pale kama kakamilisha taratibu zote akanyimwa matibabu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.